Ni Habari Kwanza.
Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa.
Zanzibar, oh Zanzibar, unaweza kuiita Tanzania visiwani pia. Ni visiwa maarufu sana duniani na vya kipekee, huku watu wengi wakitamani kufika huko. Wasanii wameimba na kusifu visiwa hivyo kwa upekee wake.
Beautiful island,
Visiwa hivyo ambavyo vimezungukwa na bahari ya Hindi imekuwa sehemu tulivu kwa watalii wakipata marashi ya karafuu. Zanzibar ina historia kubwa sana na Waarabu ambao walitawala vilivyo sehemu hiyo kipindi cha ukoloni, ikiwa ni kitovu cha biashara ya utumwa, na ndio maana hata Waislamu ni wengi mno huko Zanzibar. Lakini hayo tuyaache kidogo. Leo nataka tuangazie upekee na vivutio vinavyopatikana Zanzibar, hasa tukimwangalia mnyama mwenye wivu zaidi duniani. Unamjua ni nani huyo? Ngoja kidogo nitakusimulia. Zanzibar kuna vivutio vingi sana ambavyo huwezi kuviona sehemu nyingine yoyote ile duniani. Ndiyo maana watalii wengi hupenda kufika huko. Mfano wa wanyama wa kipekee ambao wanapatikana Zanzibar ni pamoja na chui wa Zanzibar, jongoo wa Jozani na huyu mnyama ambaye ndiye mwenye wivu zaidi duniani. Ungana nami Zamoyoni Mbwale mpaka mwisho wa makala hii. Anaitwa Kima Punju, kwa kimombo wanamuita Red Colobus monkey, mnyama mwenye wivu wa kupitiliza. Ni kivutio kikubwa sana kwa watalii Zanzibar. Anapatikana katika msitu wa Jozani uliopo kilomita 35 kutoka kusini mashariki mwa Unguja pamoja na Ngezi huko Pemba. Kima Punju ndio kivutio kikubwa cha utalii kuliko wanyama wengine kutokana na rangi yake, umbile na tabia yao kuishi kwa ujamaa kama binadamu. Yaani hawa jamaa ni miongoni mwa viumbe wachache wanaoweza kukuaminisha kuwa binadamu tumetokana na nyani. Uso wa Kima Punju ni mweusi, una taji la manyoya meupe, una rangi ya pinki kwenye mdomo na pua. Ana mkia mrefu wenye rangi nyeusi kwa juu na nyeupe kwa chini. Kima Punju wana harufu kali sana, ndio mwanzo wa neno punju hapo. Huishi kwenye kundi la wanyama kati ya 30 mpaka 50. Kwenye kundi hilo huwa kuna dume moja tu na majike wengi pamoja na watoto. Kima Punju huishi kwa kufuatana kwa makundi, na kila kundi huwa kuna dume mmoja, ambapo huyo dume kamwe hakubali kuliacha kundi hilo kuingiliwa na dume mwingine. Yaani yupo tayari kufa ila sio kundi lake kuingiliwa na dume mwingine. Ana wivu haswa na hawezi kukubali, anataka majike yote 30 yamilikiwe na yeye tu. Mnyama huyu anaishi kwa takribani miaka 20 tu na huzaa watoto 7. Ni wanyama ambao huishi kijamaa zaidi na hupenda kucheza huku wakitoana chawa wakati wakiwa wamepumzika. Lakini pia Kima Punju hupendelea sana kula majani machanga kama vile vilele vya mpera, majani ya mkungu ambayo ndiyo hupendelewa kula zaidi. Hivyo majani hayo yakichipua tu basi huliwa mara moja na wanyama hao. Pia hula maganda ya matunda kama vile embe, mapera pamoja na makorona ya nazi. Kama tunavyojua, nazi huzalishwa Zanzibar kwa wingi sana. Kima Punju hupendelea kula makaa meusi kama tiba ya maradhi mbalimbali yanayowasumbua. Hukaa zaidi ya miezi 5 bila kunywa maji. Hii inatokana na vyakula wanavyokula vyenye ukakasi ikiwemo majani machanga. Mradi wa kuhifadhi msitu wa Jozani Chwaka Bay Conservation Project uliokuwepo kati ya mwaka 1995 mpaka 2003 ulimchagua mnyama huyu kuwa kwenye nembo ya utunzaji wa mazingira Zanzibar kutokana na watalii kumpenda sana. Kima punju wapo kwenye hatari kubwa ya kupotea na tayari shirika la kuhifadhi wanyamapori duniani IUCN limeweka kwenye mstari mwekundu. Hali hii imetokana na makazi yao kuharibiwa na binadamu kwa uvunaji wa miti kwa ajili ya mbao, uchomaji na usafishaji wa misitu kwa ajili ya mashamba. Unasema binadamu ana wivu wewe? Umemsikia kima punju? Mtazamaji wa Habari Kwanza, acha maoni yako kuhusu mnyama huyu, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Habari Kwanza ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Kwa heri.